Ameona mashabiki zake ambao tumebaki hapa mkoani Dar es Salaam tunateseka sehemu za kuangalia.
Ndio. Ndio.
Kwa nini tuteseke na uwanja tunao? Ndio maana aliamua kutuwekea bonge la TV na sisi tuna enjoy kwenzetu nao, tumeungana nao kule Misri tukiwa hapo uwanjani, uwanja wa Kaunda.
Ndio.
Asanteni GSM, nampongeza Bin Nasri Bin Nabi kwa kazi nzuri pamoja na timu yetu kwa kazi nzuri walioifanya. Huyo ndio Fiston Kalala Mayele, hatimaye ametetema akiwa na goli 6, goli 6, assist 2.
Mayele.
Tunampongeza Fiston Kalala Mayele, huyo ndio mwamba.
Ujumbe kwa waandishi wa habari.
Hizo hapo.
Jamani, waandishi wa habari, ukitoka hapo kaenda South Africa, huwezi kukuta chombo cha habari kinaiandika Yanga. Sisi tunalaumu sana waandishi wa habari leo hii. Kuna mwandishi wa habari mmoja yuko UFM anaitwa Geoffrey, anasema Yanga hawezi kucheza fainali. Hii ni aibu. Umeelewa? Mnachokifanya waandishi wa habari, ipromote timu yenu ya nyumbani. Hicho alichokifanya Yanga, ukiangalia waandishi wa habari hakuna mwenye miaka 35 hapa. Wewe unawaambia kuna mtu alicheza fainali 93, wewe ulikuwa 93. Leo kwa uwezo wa Mungu tunamwomba Mwenyezi Mungu mechi tumalize. Fainali icheze uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga anakwenda kuleta fainali. Mnataka nini?
Kabisa.
Mnataka nini jamani? Upendo gani mnautaka?
Ndio.
Tupeni support waandishi wa habari.
Ndio.
Mkitupa support waandishi wa habari, wachezaji nao wanahamasika. Umeelewa? Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa mnatuzungumzia vibaya kwa wachezaji wetu, wanaona. Leo unamwambiaje Fiston Mayele mchezaji wa kawaida mfanyisha na Baleke? Hivi kweli una akili timamu wewe? Fiston Mayele sasa hivi ana goli 6, anaongoza CAF Confederation kwa ufungaji, top scorer. Ukija kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara, ana goli 16, ndiyo top scorer, na bado mechi mbili akafanyaje? Hajamaliza. Kwa mfano Fiston Kalala Mayele akichukua kiatu cha ufungaji bora ligi kuu, akachukua kiatu cha CAF Confederation, sura zenu mnaziweka wapi? Tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Waandishi wa habari mnaipromote Yanga, tunawapenda, tunawashukuru. Tunajua wanafiki hawakosekani na huwezi ukapendwa na watu wote, hilo tunalijua, lakini nyinyi mnaonyesha upendo, sisi tunaombeeni wote kwa pamoja. Sasa kuna mwandishi wa habari tunamchukia. Leo mmeacha kazi zenu mmekuja hapa. Hapa kuna mashabiki wa Simba, Azamu, nani EF, lakini mmeacha muda wenu mmekuja hapa kuangalia wananchi wanafanya nini. She, si jambo dogo. Marumo Gallants mpaka hapa alipofikia anaiogopa Yanga Afrika. Profesa Nabi anatekeleza majukumu yake. Tuwashukuru wachezaji, benchi la ufundi. She, kuna kitu ni sawa. Wakati injinia na Arafat tunawakabidhi timu sisi wanachama wa Yanga na mashabiki, waandishi wa habari walizungumza taasisi inaenda kuongozwa na wahuni. She, zile ni dharau.
Tena kubwa sana.
Injinia anakuaje muhuni?
Kabisa.
Taasisi sasa hivi kijana ndo nguvu kazi. Leo injinia ametoka hapa ameenda kumfuata Stephane Aziz Ki. Wewe umetoka hapa, Try Again ametoka hapa amemfuata nani? Ismail Sawadogo, imamu wa msikiti huko Morocco sijui huko. Umeelewa? Injinia na uhuni wake katoka hapa na Arafat ameenda kumchukua Mudathir. Leo matunda tunayaona. Kwa hiyo viongozi mmetuambia wahuni. Wahuni leo hii kwa uwezo wa Mungu tuombe dua hapa palipobaki. Mwenyezi Mungu atufikishe fainali, wahuni wafike fainali, tucheze fainali Yanga Afrika. Naamini kwa timu zilizokuwepo kwa sasa hivi hakuna timu yoyote ambayo iko nusu fainali inaweza kaizidi Yanga kwa ubora. Hiyo ni kweli. Utake na ustake. She, Fiston Mayele. Watu walikuwa wanamfanyisha Baleke na Mayele. Jamani, tupeni tuwape watu heshima yao.
Kabla hujamaliza tunaua.
Umeelewa bwana? Fiston Kalala Mayele ni steka wa kisasa kweli kweli. Steka ambaye hasimami na wachezaji. Ukimfuata beki, mfuate Dickson Job muulize. Steka ambaye anasimama na steka ambaye anatembea, yupi kwa kweli ni rahisi kumkaba? Atakwambia mimi steka ambaye anatembea simpendi. Kwa sababu gani? Amehama, yupo kuinga kulia, winga kushoto, kulia kushoto. Mayele ni steka ambaye top, yani top full package wanasema vile. Ni full package. Steka ambaye amekamilika. Tumpe maua yake. Leo unaposema Mayele ni mchezaji wa kawaida, Baleke angefika msimu uliopita angekuwa top scorer. Unamkosea Mayele, lakini zile ni changamoto sisi tunazipokea. Mayele tunampa support, wachezaji wa Yanga tunawapa support. Kuna yes, I say sisi tunashukuru waandishi wa habari, tunashukuru sana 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 sana. Mechi ya Benjamin William Mkapa, fainali ya kwanza Yanga inacheza tarehe 28, au sio?
Kabisa.
Tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa unachostahiki, hakupi unachokiomba. Kwa hiyo tutamuomba Mwenyezi Mungu atupe tunachostahiki mpaka hapa tulipofikia, tuichukue fainali hii, kombe hili hapa hili liwe ndani kwetu Tanzania hii.
Tunaushukuru uongozi wa Yanga, tumshukuru Gharibu, tajiri ambaye hajawahi kususa. Kuna tajiri huwa anasusaga, tuachane naye. Jamani, wana Yanga, tukikosea, wakikosea wachezaji tumekosea wote. Wakikosea benchi ya ufundi wamekosea wote. Wakikosea mshabiki amekosea wote. Yanga wapo kwa ajili yetu. Juzi Khalid Aucho anahojiwa anasema, nimekuja Yanga Afrika kukusanya makombe. Mtu anajitolea kwa moyo wake. Wachezaji waliokuwepo hapa ni wakubwa kuliko wachezaji wote. Tuwape support wachezaji wetu, kazi wanaoifanya kubwa. Nani ambaye alikuwa
Ndugu vipi?
Fresh.
Amani ipo?
Amani ipo sasa.
Umeutazama mpira hapa Dar es Salaam Young African dhidi ya Marumo.
Kwangu mimi siwatakii kwa sababu wana hadi sijui niseme kwanza niangalie.
Wanaiwakilisha nchi.
Yaani wanaikalisha.
Wanaiwakilisha nchi.
Wallahi, sikiza nikwambie. Subiri, subiri, sio kigugumizi. Sikiliza.
Umeiona Yanga?
Sikiliza, yani nchi inajulikana kama ili kombe limekuja hapa. Sio tunaongelea ushabiki. Unajua sometimes washabiki Yanga analichukua, hamna timu itakayoweza kumzuia Yanga hapo.
Umeridhishwa na kiwango cha Dar es Salaam Young African leo ikiwa ugenini?
Yanga wamesajili blaza, Yanga wametulia miaka hiyo. Miaka hiyo.
Minne.
Ndio matunda yao wanayoona hapo.
Wewe unahisi nyie mmezidiwa wapi na Dar es Salaam Young African?
Asi bado hatuna timu blaza.
Sasa naona timu inaongozwa, timu hamna kivipi?
Hamna timu, hatuna bado. Sasa tuka tujenge timu kwanza. Tujenge kwanza timu. Tulie hela zitiwe pale. Walete watu wanaojua. Lakini hapo bado timu hatuna sasa.
Umelitazama goli la Fiston Kalala Mayele.
Mayele striker mzuri tu.
Lizungumze goli moja kwanza.
Yaani goli moja. Goli kwa kweli goli zuri sana.
Umevutiwa nalo?
Sababu ni striker anayejitambua, anajua kumpunguza mtu. Wapo mastriker wanaomzidia lakini anajua kazi yake kiufupi. Ndio.
Nyie Simba mnamfananisha na Jean Othos Baleke. Wewe unavyomuona tu Baleke na Mayele, unadhani ni kuna haja kule kufananisha na Mayele?
Wote ni mastriker wazuri. Mastriker wazuri wote. Umesikia? Baleke acheki na goli. Mayele afike kwanza mpunguze mtu, Baleke akikaa. We mama vipi tena balkoni ya mama?
Zungumza.
Yaani wote ni mastriker wazuri. Ila wanazidiana tu.
Wapi na wapi ambapo
Huyu tofauti wake uko hivi, huyu tofauti wake uko hivi.
tofauti wa Mayele uko wapi?
Ndio maana unaweza ukaweka sehemu moja, mmoja akaanza, mmoja akakaa benchi. Ndio hivyo blaza.
Unavyokitazama kikosi chenu cha Simba pale, unadhani ni eneo gani linahitajika kufanywa maboresho zaidi?
Eneo kwanza la beki. Beki pale Onyango atoke cha kwanza. Pili, hapa mbele hapa winga hizi. Winga hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu kabisa. Wapo watu wanaocheza mpira pale kwa kujitoa kwa moyo. Wewe ushawahi miaka yote ushawahi kuona Zimbwe Junior na Kapombe wanatolewa pale Simba? Yaani yeyote atakayekuja anaweza kumweka benchi mtu? Hawezekani. Yaani maana watu wanaojitolea kwenye timu unatakiwa ujitolee. Yanga wanajitoa. Wanacheza mpira bwana, sisi tunacheza kitimu.
Tulia mjomba, tulia kwanza.
Wanajitoa kitimu.
Unavyokitazama kikosi cha Dar es Salaam Young African, ni mchezaji gani ungetamani angekuwepo Simba?
Kwa Dar es Salaam Young Africa.